Inakulipa ama haikulipi?
Ingekuwa nilipi msingekuwepo hapo. Ungekubali kuja hapa Mikocheni gorofa ya ngapi sijui au vipi bwana, hakuna ofa ya maji tumetoa wala chips wala ubwabwa wala nini. Wenzangu naona wanatoa ofa bwana, leo tutakuwa nafanya na kuongea na waandishi, tutakuwa kuna hiki na kwa nini na chai na nini na nini na nini, lakini mimi kiukweli hakuna ofa aina yoyote ile. Zaidi zaidi labda kama mtanichangia baadaye hata nauli na nini niendelee. Kwani kitu gani mshikaji wangu? Kwa hivyo inanilipa kiukweli, ndio maana mmeweza kuja kuzungumza na mimi na kuchukua habari yangu. Maana unaenda kuipeleka mahala.
Yeah.
DJ akanyaga waya.
Okay, Chidi,
Kionjo kimetestiwa.
Naam.
hongera sana bro.
Nashukuru sana.
Album ya pili.
Bwana vipi?
Yeah, salute sana. Album ya pili baada ya Dar es Salaam Stand Up 2010 kama sikosei. Hii ni ya pili.
Ya tatu.
Ya tatu eh?
Yeah.
Wow, okay sawa.
Mpaka sasa hivi na album mbili.
Mbili.
Yeah. Kwa hivyo hii mpya ni ya tatu.
Okay, hii ni ya tatu ya. Sawa. Ngoma 18 sio mchezo.
Na albamu ya kwanza pia ina 17.
Umejipinda. Na 17.
Albamu ya pili ina 17.
Wow.
Hii ina 18.
Karibia ngoma 40 50 huko.
Kitu kama hicho.
Safi, hongera sana bro. Ni kitu kizuri sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Swali langu
Naweza nikaweka huyu nani hapa juu.
yeah, haina shida.
Haina tatizo? Sawa.
Swali langu bwana ni linalenga hasa kuhusiana na wadogo zako. Kuna kipindi uliwaweka mtandaoni, ukamweka Diamond, ukamweka Alikiba, ukamweka Harmonize, ni vijana ambao umewakuza, umewashika mpaka hapa walipo, na uliahidi kwenye album watakuwepo.
Walai. Walai.
Nimejaribu kuangalia ukuahidi?
Sikuahidi. Sikuahidi. Nilikuwa tu nikizungumza mawili matatu kuhusu wao.
Hem, tupe kidogo kuhusiana na hivyo, imekuwaje? Labda hawapo au wamekataa au hujaamua kuwaweka au ni vipi?
Hata PNC hayupo. Baba. Wapo wasanii wengi ambao wapo. Hii nilisema nitaka ingasema ngoja niwaoneshe watu wangu, washikaji zangu kama hivi, najua watu mnaniangalia. Yaani muone bwana Benzi huyu hapo bwana. Bwana Benzi huyu bwana. Dai bwana Benzi huyu bwana. Bwana Chidi huyu bwana. Bwana safi man. Au vipi? Kwa hiyo nikasema ningeweka watu wengi sana, ingeonekana kama bado nimehitaji msaada sana. Kwa nitaka kutokana ni miaka karibia 10 toka nimetoa album unajua. Ya, kwa hivyo nikasema hii ngoja nifanye sana kazi mimi mwenyewe, niimbe mimi mwenyewe sana, watu wanisikilize, waniangalie, yani niwemo mimi sana. Yeah.
Chidi,
Naam.
umeachia album, lakini kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka pia kuna akaunti ya YouTube ambayo ilikuwa unaitumia, lakini hapa katikati ukaja ukaibadilisha. Labda sehemu za mitandao ya kijamii ambazo zitakuwa rasmi kwa mtu kustream na kudownload album yako ni zipi?
Sijawahi kubadilisha account, yani account yangu ni ile ile YouTube account inaitwa Chidi Benz, hivyo hivyo kama Chidi Benz. Yeah.
Bwana Chidi,
Naam.
ni kitambo kidogo tulikuwa bado tuna struggle turudi katika level yetu.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo tumepitia kwenye hii albamu mpaka sasa hivi toka?
Changamoto kwenye album?
Yeah.
Kiukweli changamoto kwenye album sijapitia sana. Kwenye album tukiongelea sijapitia changamoto sana kutokana kwamba watu kutoka nimeanza kuifanya hii album nilikuwa katika mazingira ya watu ambao niko nao. Kwa hivyo studio ipo, kula na kula, madaftari hapo kuandika, peni napata. Kwa hivyo naandika mziki na record, umeme upo, na record na record na record. Kwa hiyo kiukweli sijapata changamoto yoyote ile. Nimefanya katika hali nzuri kabisa. Yeah.
Chidi, kuchukua muda gani kuiandaa hii album?
Album nimefanya nafikiri kama siku 5 ama 4 kwa kusema kuandika na kurecord, kuandika na kurecord ni siku kama 4 au 5, kwa sababu mtu ambaye aliniambia bwana njoo tukae tufanye kazi, aliniambia mimi nataka album ndani ya siku 3 hizi, which mimi najua unaweza Chidi, kwa ukubwa wako, kwa uwezo wako, kwa kuandika na kila kitu najua unaweza. Na alitaka pia anione kwamba naweza nikapush vipi, kutokana nilikuwa kidogo pia hata mimi mwenyewe kama niko zofu zofu hivi. Kwa hiyo akaniambia bwana nataka unipe album kwa siku chache tu, mimi sina muda, lakini nataka unipe album faster. Yaani ukinipa album faster unanifanya na mimi pia najisikia nione kwamba okay, nifanye kazi na huyu bwana, kwa sababu kumbe kazi anaweza, ni injini na yuko vizuri. Kwa hivyo nimekama siku 4-5 kufanya album, lakini ile maandalizi kurudia hapa kidogo, kurekebisha, kuweka pesa kidogo, naweza nikasema imetumia range kama ya 2 weeks ndio nimekamilisha.
Chidi Benz, labda unauzungumziaje mziki wa Bongo Ya sasa na miaka ile ya nyuma ambayo ulikuwa ukihit sana, kuna tofauti gani kwa sasa hivi na kipi kikubwa ni mashabiki wako wakitarajie?
Naam. Tofauti ya mziki wa sasa ni mziki wa sasa na mziki ule wa kipindi kile ni mziki ule wa kipindi kile, lakini mziki wa sasa unaendana na dunia hii ya sasa. Hatukufahamu kama kutakuwa kuna mitandao ya jamii, hatukufahamu kama kutakuwa kuna promotion kwamba wasanii Juma, Rosa, Hamisi, nani na nani na nani hawa na ofisi yao na studio yao na kitu chao na sehemu yao, wana vitu vyao na redio yao, right? Na huyu Hamisa nani na nani na nani nani pia wana studio yao, wana vitu vyao na ofisi yao na redio yao na TV yao. Hatukufahamu. Kwa hivyo kadri unavyozidi kwenda watu wanazidi kujimega kuwa familia moja na mziki wao. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa mziki upo hivyo, unaonekana unatanuka sana, lakini kwa wale ambao wanajitanua wenyewe. Na zamani tulikuwa watu wanashirikiana, redio ni chache, watu wote tunataka redio hizo hizo na watu wote tunataka tusikize katika redio hizo hizo na TV hizo hizo. Kwa hivyo mziki ulikuwa unasikika sana kutokana na redio hizo hizo na wasanii wote tunakutana hapo hapo. Yaani huyu atatoa ngoma ataika hapa, mimi nitatoa ngoma nitaika hapa. Huyo, kwa hiyo unasikika, unaangaliwa, unafuatiliwa na mitandao haikuwa. Kwa hiyo watoto wanafuatilia radio, kwa hiyo rahisi sana kujua nani mpya, nani amekuja, nani ameenda, nani ametoa kitu kipya. Hiyo ndio tofauti yake.
Lakini nini sababu ambayo inapelekea wanasanii wa kufokafoka, yani kwamba hamdumu ndani ya game muda mrefu, japo mpo, lakini tofauti na hao muziki labda pengine hao Bongo Flava,
Nani ambao wanadumu? Bongo Flava wanadumu? Oh, sawa sawa. Sawa.
yani kwamba kukaa, kwa mfano leo ukija kuzungumzia upo, lakini tunahesabu tofauti na wale wengine
Sasa mimi si nipo mpaka leo. Fid Q yupo pia. Kwenye game yupo pia Fid Q.
kwenye game.
Juma Nature yupo pia. Professor J yupo pia.
Feruzi.
Sasa ukisema tutaje wasanii wote, maana ni sasa tuseme ofisi ya TRA afu tutaje mpaka wanaofagia, wanaofuta vioo, wale wa chooni kule. Cha msingi kwamba wasanii wapo na wanafanya muziki kama hivi. Mimi nawakilisha, natoa album kwa miaka mingi. Mimi nimeshinda tuzo yangu ya kwanza mwaka 2007. 2000 na leo ni mwaka gani? Miaka mingapi hiyo? Nipo na natoa album na yani nafikiri sina muda mrefu natoa album nyingine, na leo hii kuja kuongea na nyinyi kikubwa, yani like serious kutoka kwenye moyo ni kutaka kwanza nyinyi mnione. Najua tunaonana kwenye mitandao, kwenye show mara moja moja, lakini mnione na muone yes, Chidi huyu hapa na kweli yuko sawa sawa na yuko tayari kwa kazi na ametuletea album yake na ametoa kweli album, na tuwaambie wananchi Chidi ametoa album. Kwa hivyo kwa jinsi amepigana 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 mpaka amekuja ametoa album, ni mtu yupo. Kwa sababu wapo wengine ambao wamepigana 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 hawajatoa album. Wapo wengine wamepigana wamepigana wakashinga katikati wakawa bwana natafuta ofisi tena naajiriwa. Umeona? Wapo wengine wamepigana wamepigana mtu akaona bwana sitaki bwana basi. Akachukia kitu fulani ama kitu fulani kikamchukiza. Lakini mimi nimepigana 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 nimetoa na album na natoa nyingine mwakani Mwenyezi Mungu akijalia.
Chidi, umezungumzia swala la tuzo hapo kwamba tuzo yako ya mwanzo ulipata 2007.
Yeah.
Unazungumzaje sasa hivi kutokuwa na tuzo hapa nchini? Tunaona tu tunapata tuzo za wenzetu.
Kutokuwa na tuzo. Sasa mziki umekuwa sasa hivi nimesema sasa hivi imekuwa wakina fulani familia yao hii hapa. Wana redio yao, wana TV yao, wana ofisi zao, wana michongo yao, wana vitu vyao. Kama wanapata wao namba za kwenda huko, sio Afrima, sio kwenda wapi, kwenda wapi, wanatoa wanapeana wao. Kwa maana wale kama hawawezaji, hawajui, sio wakali, wale wanapata tabu kwenda, ama wakienda hawapati kile. Kwa hiyo inaonekana hip hop sasa hivi hajachaguliwa mtu, kachaguliwa Khaligraph. Lakini Khaligraph anafanya hip hop. Mbona amechaguliwa mwenzetu? Si umeelewa? Na ni Kenya, si kwamba nchi yetu ambayo ina wasanii wengi sana wanatamba. Hapana, lakini amechaguliwa mwenzetu. Sasa sisi hapa tumejimega mega sana. Tukiongea watu kama hivi, mtu unaonekana unaongea sana ama unaonekana unawasema watu, lakini hii kujimega mega, kujimega mega, kujimega mega, watu wanajimega mpaka na waandishi sasa hivi. Yani kwamba kama hivi kuna waandishi kwa fulani mimi siendi kule. Umeona? Kuna fulani anampigia sikiza nani anafanya wao usiende kule na kutumia Tigo Pesa hapo nini tulia ni usiende. Na kweli mwandishi anasikiliza anaelewa, anasahau kwamba mwandishi hana upande. Mwandishi ni kama producer wa muziki. Producer anamsikiza Jay-Z story zake, producer anamsikiza Nas story zake, lakini ana record. Umeelewa? Kwa hivyo Watu tumejimegamega siku hizi, tumejimegamega, hakuna ile ushikaji. Na kati sisi katika kiwango chetu cha mziki kiukweli, yani sidhani kama tutakiwa tujimegemege. Watu ambao wanasikika mara kwa mara ni wachache sana. Ni wachache sana kiasi kwamba kama kweli tungetaka tusukume mziki kweli kwa maendeleo, au kama serikali ingekuwa inahitaji kusukuma mziki kweli kwa maendeleo, serikali haishindwi kuona muziki sasa hivi unaingiza pesa nyingi. Serikali haishindwi kusema fulani njoo kaa hapa, fulani njoo kaa hapa. Ndio maana kuna wizara na wizara burudani, si ndio? Bwana kaeni hapa, nyinyi mnagombana nini? Nyinyi bwana, mimi hivi na hivi na hivi, kuna sababu gani? Mbona wewe una hela kabisa na wewe una hela kabisa? Wewe una mziki hata mwingi, hata albamu 10 hujafikisha, wewe hujafikisha hata albamu 10. Nini kinafanya sasa hivi muwe tayari mnagombana, mnafanya nini? Wakati msingekuwa mnagombana, inawezekana mngeleta wasanii wengi tofauti. Inawezekana msingebagua, inawezekana mngepigwa redio zote, mngechezwa TV zote. Inawezekana hawa wangepigwa huku, hawa wangepigwa huku, tungesikiza mziki mwingi, tungepata nafasi. Wakina Chidi Benz wangetoka, wakina nani wangetoka, wakina nani wangetoka, yani nafasi zingekuwepo nyingi. Lakini nyinyi mnapogombana, labda nyinyi labda mpo wawili au watatu, mnafanya sasa vitu vina mega hivi. Kwa sababu nyinyi ndio labda inawezekana nyinyi ndio mna uwezo, mna mega sehemu kubwa sana. Mnapomega sehemu kubwa sana, inatakiwa nyinyi mjiweze kwa miaka mingi. Mkiwa nyinyi wenyewe yani mmetengeneza vitu vya rapsha rapsha tu vya kujiweza kwa muda mchache.